Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Jukwaa la wabunge wa Afrika linaloshughulikia wingi wa watu na maendeleo FPA limesema Afrika ina rasilimali nyingi ambazo zikitumiwa vizuri linaweza kufanikiwa kutekeleza huduma ya afya kwa wote. Mpaka sasa limesema zaidi ya watu milioni 800 wanalazimika kutumia 10% ya bajeti za kaya katika matibabu. Hayo yamezungumzwa Machi 7 katika mkutano maalum na vyombo vya habari ikiwa ni sehemu ya mkutano mkuu uliozikutanisha nchi zote barani Afrika kujadili masuala ya afya, yani Africa Health Agenda 2019. Wabunge kutoka bunge la Tanzania ikiwemo mbunge wa jimbo la Mpanda mjini Sebastian Kapufi na Catherine Ruge wamezungumzia swala hilo.
Nikubali tulivyokutanishwa viongozi kutoka nchi mbalimbali, kuna swala la kujifunza, na siku zote tusiogope kujifunza, hasa kwa wale ambao wamefanya vizuri. Wenzetu wa Rwanda kwa swala zima la Universal Health Coverage wamesifiwa, wenzetu wa Ethiopia wamefanya vizuri, na mimi niombe tutakaporudi nyumbani tuwe tayari kujifunza kwa wale waliofanya vizuri. Na katika hili hata inapokuja katika swala la bunge, basi wabunge wote kwa sauti moja tuwe tayari kuona kwamba swala la afya ni swala la msingi, ni haki ya mtu, na tusiogope kujifunza kwa wale wenzetu ambao wamefanya vizuri.
Huduma ya afya kwa wote ni kwamba hutakiwi kumwacha mtu nje, na kila mtu anatakiwa apate huduma ya afya kama huduma nyingine kama elimu, chakula na vitu vingine, kwa sababu hii ni huduma ya afya ni haki ya kibinadamu ambayo mtu anatakiwa aipate. Lakini bado sisi kama nchi na pia baadhi ya nchi za Afrika bado tuko nyuma na hatujaweza kumwezesha kila mtu akaweza kupata huduma ya afya bila kuangalia kikwazo cha pesa. Na ili tusiweze kuwaacha watu wengi nje, ni lazima tufocus kwenye community, kwenye jamii kule chini ambako kuna watu. Kwa mfano Tanzania zaidi ya 70% au mpaka 80% ya watu wanaishi vijijini kwenye rural areas. Sasa tunawafikiaje hawa watu ili waweze kupata huduma za afya? Na hao ndio watu wanaohitaji zaidi hii huduma kwa sababu hawana uwezo wa kuilipia. Kwa kikubwa ambacho ningependa kushauri ni kuchukua labda mazuri ambayo nchi nyingine wamefanya kuweza kuwafikia wale watu kule chini. Kwa mfano kutumia hawa community health workers, wale ambao wana.